Sio siri tena kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakwenda mjini The Hague kuhudhuria kikao cha mahakama kuhusu kesi inayomkabili kuhusiana na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 na mwaka 2008. Lakini kiongozi wa muungano wa upinzani CORD Raila Odinga amewatahadharisha Wakenya dhidi ya kuchukulia safari hiyo kuwa ni jambo la kitaifa.
This is not a national issue. It is not a national crisis. But I've said that I wish all the people who are charged there, the three of them now, a very fair trial in the ICC so that they can prove their innocence before the ICC.
Hata hivyo, Odinga amekariri kuwa licha ya kwamba anawatakia kila la heri rais na naibu wake, angependa kuona kwamba wahusika wa ghasia hizo wanakabiliwa na sheria.
We should all insist that the perpetrators of the heinous crimes that we saw are actually brought to book.
Kwa upande mwingine, viongozi wa Jubilee wametaja hatua ya rais kuhudhuria kikao cha ICC kuwa jambo la ukakamavu na ni ishara kwamba rais anatii sheria.
By going to the ICC, Uhuru Kenyatta is not demonstrating weakness. He is demonstrating leadership and humility. And humility is not cowardice.
We respect the rule of law, and we want to show the world that we are a decent country, a decent democracy that respects the rule of law.
The Western countries are interested in the second scrabble of Africa, and the second scrabble of Africa is being done through the ICC by instigating regime changes in African nations.
Na huku wabunge wakijiandaa kuandamana na rais hadi mjini The Hague, seneta wa Kakamega Boni Khalwale ana onyo kwao.
Wenye wanaenda Hague wasafiri vizuri, lakini wakati watarudi wajui kwamba mimi kama mwenyekiti wa wasibu nitamuuliza Edward Ouko achunguze hiyo pesa yenye wametumia ni pesa yao ama ni pesa ya umma. Kama ni pesa ya umma, tutafuta kila mjumbe ili huyo mjumbe arudishe pesa ya umma to keep us away from private affairs of the president. If the president is sued as the president of Kenya, we will all join him as Kenyans.
Rais anatazamiwa kuondoka nchini siku ya Jumanne baada ya kuhutubia kikao maalum cha bunge siku ya Jumatatu. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe.